Tatizo letu ni sera ama ni zaidi ya sera? Kwa sababu tatizo letu sisi ni nini? Kuna wakati ulipata ulishiriki mheshimiwa, tena kama si kushiriki maanake ulikuwa ni miongoni mwa watu walioanzisha chuo cha utumishi wa umma.
Ndio.
Maanake utumishi wa umma ndio hawa ambao wanakwenda kutekeleza, wanakwenda kuhudumia wananchi. Unaridhika? Ilikuwa ni mwaka gani?
Tulipoanzisha chuo cha utumishi wa umma, chuo cha utumishi wa umma kilikuwepo siku nyingi, lakini tulikuja kukirekebisha na kukiunda upya nadhani mwaka 2008, kama sikosei, 2007, 2008 kamili.
Okay. 2008. Kumekuwa na tatizo kubwa sana la watendaji, watumishi. Wengine hata pengine kutojua kwa nini wapo, kwa wengi wanaamini wako kwa ajili ya maslahi yao. Matokeo yake watu ambao wanatutegemea, wanawategemea mlete mabadiliko kwenye maisha yao, hivi vitu havitokei. Na hii maana yake ni kwamba hata kama utakuwa na sera nzuri vipi, zinaweza zikabakia kuwa kwenye maandishi tu, kwa sababu mambo mazuri tunayasikia, lakini yanafikaje kwa watu? Hebu tupe picha ya mlipokuwa mnakwenda kurekebisha. Unasema chuo kilikuwepo, lakini ulipoingia mlikuwa mnakwenda kufanya mabadiliko kiwe na tija zaidi. Unaridhika na hali ya utumishi wa hawa watumishi manake, na picha ambayo ulikuwa nayo wakati mnakwenda kuzidi kukirekebisha kiwe sawa, ni picha ambayo unaiona leo, mnaridhika?
Kusema kweli, lazima tukubali kwamba kuna tatizo la msingi katika utumishi wa umma, watumishi wa umma na taasisi. Lakini hili jambo si kwamba kwanza lina historia yake, kwa sababu ili uwe na mtumishi wa umma mzuri, mambo mawili ni ya msingi sana. Ni ya msingi sana. Kwanza, uwe na taasisi ambayo anakwenda kuitumikia, ni lazima iwe nayo ni madhubuti. Kwa mfano, unapomteua leo mtu aende kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu, pale ofisi ya mwanasheria mkuu yenyewe nayo iwe imeundwa katika namna ambayo ina akisi, inatakiwa iwe inafanya kazi kwa misingi ya ofisi ya mwanasheria mkuu. Kama ataenda tu pahala ambapo taasisi yenyewe nayo ni dhaifu, na huyu mtumishi naye atakuwa dhaifu vile vile. Ndio maana wenzetu wengine, ili kuhakikisha taasisi hizi zinakuwa madhubuti, wana kitu wanaita institutional audit, kuiangalia kila baada ya muda namna gani hii taasisi ina misingi yake, kama kweli ni misingi ambayo inakwendana na taasisi yenyewe inavyotakiwa. Kwa hivyo kwanza kuna tatizo hilo, lakini jambo la pili, mtumishi wa umma lazima awe on merits. Kwamba mnaweza kuwa wengi, lakini kwa ajili ya kutumikia nafasi ile, basi yupo mmoja ni bora zaidi.
Zaidi.
Bora zaidi.
Sasa kuwe na mfumo ambao mnapata watendaji kwa misingi ya merits. Sasa matatizo ambayo yapo katika utumishi wa umma kwanza ni udhaifu wa taasisi zenyewe. Taasisi zenyewe kwa maana ya kwamba namna ilivyoundwa, misingi yake inavyoendeshwa, na usimamizi wake, kwa sababu hata kiongozi anayewekwa kwenye taasisi kuisimamia pia naye anatakiwa awe amepatikana kwa misingi ya merits, kwamba huyu kusema kweli atakuwa bora zaidi katika kusimamia hii taasisi. Lakini na pia na watendaji wenyewe, na watendaji wakisha kuwepo, kuna mentorship, kuna masuala ya kuwaendeleza kila siku, na kuna suala la kuhakikisha kwamba wanafahamu misingi na uendeshaji wa taasisi yenyewe. Ndio maana kuna kitu inaitwa standard operating procedures za taasisi yenyewe inahusika. Kwa hivyo ukitizama kusema kweli yote haya ukiyachukua kwa pamoja, tulianzisha chuo cha utumishi wa umma kwa ajili ya kuwajenga watumishi, na pia tukaja na sera ya utumishi wa umma mwaka 2011 12, na tukaja na sheria mpya ya utumishi wa umma mwaka 2012. Lakini bahati mbaya usimamizi wa sera yenyewe haukuwa umesimamia kwa umakini ule unaotakiwa. Kwa bado tuna tatizo hilo la msingi.
Kwa maana kwenye taasisi zenyewe, uendeshaji wa taasisi zenyewe, lakini na katika watumishi wenyewe wa umma bado kuna tatizo la msingi.
Moja kati ya nilikuwa naona moja kati ya shahada zako kuna ambayo inahusisha masuala ya makampuni na biashara, si ndio?
Ndio.
Na Zanzibar tunajua hivi Zanzibar ni free port.
Zanzibar si free port so far.
Inakuwa ni nini? Maanake ni kidogo utaratibu uko tofauti na bara.
Zanzibar tuna maeneo ambayo tunasema ni EEZ yalikusudiwa, yani Export Processing Zone au Free Zone. Nayo yana concession zake za kikodi, lakini hayajafikia kiwango cha kusema kwamba ni free port. Kuna kwa mfano katika unapoagiza hata kwenye utaratibu wa kawaida, kuna baadhi ya bidhaa rates zile za ushuru Zanzibar ziko chini. Na haya ni makubaliano kutokana na hali ya uchumi wa Zanzibar, kutokana na matumizi ya bidhaa zenyewe, lakini na pia kuna bidhaa ambazo zinatumika kwenye uwekezaji. Hawa wawekezaji pia wanazo concession au wanazo nafuu ambazo wanapewa ili kuwavutia wawekezaji. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba tuna maeneo ambayo kuna unafuu pengine tofauti na Tanzania bara, lakini bado Zanzibar sio free port.
Maarifa yako yameleta tija kwa kiasi gani kwenye eneo la biashara?
Wakati mwingine ni namna inavyotumika, kwa sababu kwanza mimi baada ya kumaliza shahada labda ya biashara hiyo unaozungumza, nilifanya shahada ya pili ya sheria pale Chuo Kikuu cha London, na nili specialize seme kwenye sheria za makampuni, sheria za kodi na sheria za biashara kimataifa, pamoja na usuluhishi wa migogoro ya kibiashara. Kwa hiyo la kwanza ambalo nilitumika na nadhani limeleta tija ya wazi ni kwamba niliporudi tu nilipewa fursa mwaka 97 wakati tunaanzisha bodi ya mapato ya Zanzibar. Haikuwepo. Tulikuwa tuna department ya revenue department.
ZRB.
Ilikuwa no department tu, ni idara tu.
Ndio.
Kabla haijawa ZRB sasa.
Kwa hivyo kabla haijawa ZRB.
Ndio.
Kwa hivyo ilipoundwa ZRB nilishiriki kwenye kuandaa maandalizi ya kuiunda yenyewe, lakini ilipoundwa nikapewa fursa, nikapewa heshima ya kuwa mwenyekiti wa mwanzo wa bodi ya mapato yani wa bodi wa ile bodi ya mapato, na nimetumikia pale kwa muda wa miaka 6. Kwa hivyo nadhani pale nilitumia vya kutosha haya maarifa yangu katika masuala haya ya biashara, makampuni na mingine na kodi, kwa sababu tuliyatumia katika kuunda ile taasisi.
Okay.
Ilivyoanza tena baadaye ikawa kubwa, na kwenye sehemu nyingine mnapotakiwa kuandaa sera, kuandaa sheria mbalimbali, nimekuwa nikitumia hiyo.
Umezungumzia swala la fursa ambazo kwa uasili wake unaziona Zanzibar ipo nayo, na ukawa unalinganisha na baadhi ya nchi nyingine ambazo naamini hata kwa maana ya rasilimali na vitu kama hivyo ziko chini ukilinganisha na Zanzibar. Umetutajia mfano wa nchi kama Mauritius. Unafikiri kipi ambacho Zanzibar haijakifanya so far kwenye hilo eneo la uwekezaji na biashara ili iweze kufika kule ambapo unaona kabisa kwamba Zanzibar kwa ilipo ina potential ya kuweza kufika pale?
La kwanza mimi nasema kwamba ni kuanzisha ili uwe bora, uweko kwenye ushindani, lazima kwanza uwe na sera bora kwa maana za kibiashara.
Ndio.
Kwa mfano siku hizi kuna kitu wanaita ease of doing business. Ni lazima uhakikishe mfumo wako wa biashara unatoa unafuu, kwa sababu sasa hivi watu wanataka urahisi, wepesi katika kwenye usajili wa hizi taasisi za kibiashara, kwenye ulipaji wa kodi, kwenye upatikanaji wa ardhi, upatikanaji wa vibali, hakuna urasimu, hakuna rushwa. Ni mfumo ambao unafahamika, mtu anaweza akasajili kampuni akafanya lolote pengine kwa njia rahisi zaidi kuliko iliyopo. Hili tunahitaji, ni eneo moja ambalo tunahitaji mageuzi makubwa sana kusema kweli. Lakini eneo la pili ambalo nadhani tunahitaji kuwa na mageuzi makubwa vile vile ni kwamba Zanzibar yenyewe kwa sasa hivi inatumia mfumo wa kikodi ambao ni sawasawa na Bara, tunaweza tukasema by and large. Na ninapozungumza kodi hapa nakusudia kodi ya mapato. Ile fiscal, wanasema fiscal framework tunaotumia sisi ni ya mfumo ambao ni wa Tanzania bara.
Ndio.
Sasa uchumi ukitizama wa Zanzibar na uchumi wa Tanzania bara ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni uchumi unaotegemea huduma. Na uchumi unaotegemea huduma unashindana na wengine katika kategori hiyo. Uchumi wa Tanzania bara zaidi uko kwenye rasilimali zaidi. Sisi Zanzibar kwa mfano, unapotaka kumvutia mwekezaji aje awekeze hapa, lazima uwe na comparative advantage, yani uwe na fursa ambayo pengine akienda bara, akienda sehemu nyingine hatoipata. Nao hii kwa mfano kwenye kodi ya mapato. Leo anapokuja mwekezaji kwa mfano, anapowekeza Zanzibar, akipata faida mfano, ukitizama mfumo wetu wa kodi ya mapato, mwisho wa siku anaishia kulipa pengine 51% ya kutokana na yale mapato aliyopata au faida aliyopata, anaweza kuishia kulipa almost takriban 51% au kati ya 48 na 51. Hili ni jambo ambalo kusema kweli halikupi wewe faida ya ushindani. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kwa mfumo wetu wa kimuungano kodi ya mapato ni jambo la muungano. Lakini wenzetu kwa mfano kama Mauritius wao wako free. Na kama wako free ina maana kwamba wanaweka sera za kodi, ile sehemu ambayo serikali inachukua kutokana na mapato yale inawekewa kikomo, wanasema cap. Leo bwana Kipanya, ukifanya biashara itakachochukua serikali, ukipata faida kwa mfano ya dola milioni 1, itakachochukua serikali ni kati ya dola 470,000 pengine mpaka 510,000 kwa kipato kile kile. Wakati wenzetu wanasema kwamba sisi tuhakikishe haizidi dola 300,000. Sasa kwa milioni 1 30%, wengine wanao 25, wengine sasa.
30%. Ndio.
Na hii inatoa ina taathira katika maeneo mengi mengi sana. Kwa hivyo hilo ni moja katika eneo ambalo tunahitaji kuwa na lakini na nyingine ni skilled labor, yani una watu ambao wanaweza wakatumika na kufanya ile gharama ya nguvu kazi kuwa rahisi zaidi.
Okay.
Ni katika maeneo ambayo nadhani bado hatujafanya vizuri kwa kweli.
Okay. Baada tu ya uchaguzi wa mwaka 2000 Zanzibar ilipitia kipindi kigumu sana, na muda mfupi baada ya hapo ulipewa nafasi ya kuanzisha ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka.